Yo, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Mauki 26. Bwana karibu sana Makorokocho. Bwana hii ni chimbo pekee ambalo linakuletea exclusive interview ambazo za mastaa ambao wewe unawapenda. Leo tuko na Ben Pol. Bwana kaka mambo vipi?
Poa poa, shwari.
Shwari, mambo yanaenda.
Kama kawa mzee.
Bwana kwa mwaka 2013 ulipata tuzo za Kili Music Award na mwaka 2017 ulitajwa kwenye MTV Base kama msanii ambaye unatizamwa sana kwa ule mwaka kufanya vizuri. Kwa kipindi kile ambacho wewe ulikuwa unafanya vizuri na sasa hivi unaona levels zinaendana au kuna kudelay fulani au kuna value fulani ambayo imeongezeka?
Mimi naona tu ni mipango tu inaenda, wakati mwingine inaenda, wakati mwingine sio kila kitu chako kitaenda kama unavyopanga, lakini pia huwezi kukosa kushukuru Mungu kwa yale ambayo yanaenda vizuri. So mimi naona poa tu, naenda fresh. Yeah, kazi zangu zinaenda vizuri, heshima inazidi kuwa kubwa. Pia nimeanza kujua mambo mengine, biashara na vitu vingine. So pole pole maisha yanaenda tu.
Kwa sasa hivi ni kama watu wanapima msanii bora kwa viewers. Unajua ile viewers ya YouTube ndo kama ni kama watu ambao wanaonesha kwamba huyu ndo msanii bora, labda akifikisha milioni 1 au ngapi ndo wanaonesha kwamba huyu ni msanii bora. Unafikiri hicho ni kitu sahihi kwenye game yetu ya Bongo Flava?
Sio kitu sahihi kupima viewers au kupima mambo ya YouTube na nini sio kitu sahihi, kwa sababu siku hizi vimekuwa ni vitu ambavyo teknolojia inaweza kucheza navyo. Unaweza kucheza navyo, unaweza kucheza na traffic ya viewership. Nafikiri kipimo kizuri cha ukubwa wa mtu au ukubwa au impact ya mtu ni kwenye jamii, wanamzungumzaje, nafasi yake, umeona, na namna ambavyo ameigusa hiyo jamii yake. Hiyo nadhani ndio kipimo kikubwa. Kuna watu wana numbers nzuri kweli kwenye mtandao, lakini kwenye jamii watu hawatambui na hawana impact hiyo kwenye jamii. So sio issue numbers. Kama una numbers kwenye mtandao na una impact, una power hiyo kwenye jamii, yani kwenye ground, unaweza ukatupwa pale Tandale kwa Mtogole, watu wakasema ndugu yetu amefika, amefika, ukaleta pale bashasha kwenye ile mitaa, hiyo sawa. Lakini numbers peke yake bila effect kwenye real life sidhani kama ina maana yoyote.
Mtu maarufu kuweka mahusiano yake public, unafikiri inajenga au inabomoa kwenye career yake ya music?
Unajua siku hizi watu wanaweka kwa sababu watu nao wamekuwa kama wanataka sana hizo story kuliko vitu vingine. Kwa hiyo imekuwa ni kama wengine wanaitumia kama kifaa cha kuzungumzwa, ambao wanapendwa kuzungumzwa. Lakini mwingine anafanya out of love. Unajua ukiwa kitu kama ukiwa na mapenzi na mtu au na kitu, saa nyingine kujificha inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo yeah, kwa mimi binafsi nikijiongelea, mimi nafanya tu out of love. Kama ambavyo naweza nikaona kaa, nimeenda beach kufanya mazoezi, nimeona kaa pale anatembea bonge la kaa, nimempiga picha, nimempost. Same thing na kwenye mahusiano na kwenye, ni kama nikifanya show naweza nikarekodi nika post, vitu ambavyo unafanya out of love.
Kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwa Ben Pol?
Kitu ambacho mimi sidhani kama kuna kitu ambacho hakijui, kwa sababu mimi ni muwazi sana. Ni muwazi sana, vitu vyangu vingi, changamoto zangu, maisha yangu, mafanikio na kila kitu nakuwaga muwazi sana. Yaani sionagi aibu na kitu chochote cha kwenye maisha yangu. So naona hakuna chochote ambacho hakijui. Sijui, labda uniulize wewe kama
Hapana, mimi nilikuwa nataka kujua kutoka kwako wewe.
hapana, mimi nafikiri kila kitu watu wanajua. Sidhani kama kuna kitu sijai kuongea.
Wewe umefanya chorus nyingi sana za wasanii wa hip hop. Yaani wasanii wengi wa hip hop na kumbuka kipindi hicho kitambo ni kama walikuwa wanakushirikisha sana. Unafikiri chorus gani ambayo ulimada sana? Yaani ulisema yeah, hii kweli nilifanya.
Nyingi sana. Yes, yani kutaja moja itakuwa ngumu sana. Labda nizitaje kadhaa. Muziki, Sikati Tamaa, Mama Yeyo, Sitaki Kazi, nini? Lord Eyez, No More Drama. Mwanangu, nyimbo nyingi sana, yani collab nyingi sana ambazo najua zilikaa vizuri.
Yeah. Mimi nilikuwa na wazo, yani nilikuwa kama nafikiria kuna akili yangu inanijia kwamba nafikiria yo hivi Ben Pol labda angefanya collab na Alikiba ingekuwaje, kwa sababu Ben Pol anaimba, Alikiba ndo mnyama kabisa. Hii collab ingekuwaje? Na hiki kitu ambacho mimi nakifikiria, wewe ushawahi kukifikiria hiki?
Nimewahi, yani mimi kusema kweli sidhani kama nina msanii yote ambaye sijamfikiria kufanya naye kazi. Ni swala tu la wimbo. Nikipata wimbo ambao unamfaa bila shaka nafanya naye. Yani Yani wala sioni na nini. Nitampigia simu ndugu yangu na wimbo hapa, naomba tufanye. Tusikilize tufanye. Kwa sidhani kama kuna kizuizi au kama kuna nani yoyote. So ni wimbo tu, sijapata wimbo ambao unasema na nani.
Mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ukimtumia kama video vixen, hivi unakuwa umetarget kitu gani kwa mashabiki zako na watu ambao watakuwa wanatizama ile video?
Kwa mimi binafsi kusema kweli hakuna target. Nilikuwa ni love. Ni mapenzi tu yaliyojaa mpaka yanamwagika. Umeona, na kwa sababu mke wangu aliupenda ule wimbo pia na alikuwa tayari kusupport na kushiriki, na mimi mwenyewe niliona tu kwamba hamna mtu mwingine anaweza kukaa zaidi ya yeye, tukafanya. So yeah.
Ya, tuizungumzie kidogo ngoma yako ambayo umeitoa, inapatikanaje na mtu akitaka labda kuifuatilia YouTube wapi, kwenye Instagram?
Kidani iko kwenye mitandao yote ambayo inauza mziki ya kudownload na kustream. Pia Kidani iko YouTube video yake, na vile vile pia na post updates mara nyingi sana kwenye Instagram pale. Unaweza kucheki kama kuna update yoyote, kama kuna remix, kuna live version, kuna nini, vyote viko pale.
Yeah, thank you for your time, bro.
Nashukuru sana Makorokocho TV, respect.